Hello, my lovely people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good. And I hope you are also good wherever you are. Thank you guys for always tuning into my YouTube channel. Thank you for always coming back to watch. And for the returning subscribers, feel much welcome. Nawapenda sana tena zaidi. For the loyal family also, I can't forget you guys. Nawapenda sana tena zaidi. And so guys, mambo ni mengi, mengine ni ya kufurahisha guys. And for me also, I'm really happy. I'm smiling. It like these blessings, it's mine. Guys, kuna this couple yenye imemake nika believe that ni kweli Mungu wa siku hizi hakawii. Mungu alishashuka anaishi na sisi, sisi ndio tunashindwa kumwambia chenye tunataka. And so guys, this couple has really been praying. Wamekuwa wakiomba sana Mungu aweze kuwabariki na watoto ama na mtoto. They have been crying for the Lord each and every day. Yaani tumewaona kila mahali wakienda wangeomba tu hiyo ombi. Mpaka siku moja ni pale kwa mtandao ya TikTok nikaona watu wanasema, "Oh God, pair this couple mtoto." And so guys, tunajua ni nani mtu amekuwa akiomba mtoto sana, not only Nina but even the husband. And one day tukawaona when they are wearing as their miracle. Nina akiwa amevaa kama mtu mwenye ako na mimba. And so many people thought that ni kweli Nina ni mimba ako nayo, but it was a prayer. During that time si ati walikuwa na mimba, but ilikuwa ni ombi, wearing like your miracle. And so Nina took that step na akasema, "Now let me wear like my miracle." And she really prayed. By the way, she has been praying and I love that couple. By the way, nawapenda ile tu sana, hata kama ni watu hatujawahi meet. But guys, hii inatuonyesha kuwa kuwa na imani ni kitu moja ya maana sana na kungoja Mungu. Yani Nina has make me to remember about the story of Anna. That Anna alikuwa anamulilia Mungu kila siku. Anna kila siku angeenda mbele ya Mungu alikuwa tu anamulilia mpaka akaambiwa anatingika midomo kama mtu ambaye kama mlevi, sababu ya venye alikuwa amechekelewa ama the way Penina was mocking Hannah. So Hannah hakuwahi toka pale akimuomba Mungu, akimuitisha Mungu mtoto, akiambia Mungu niondolee hisi aibu. Na one day Mungu aliweza kumbariki na mtoto. And so now guys, hii story ya Nina imenipeleka hapo. Yani venye tu niliona wameannounce, I was like, this is another Anna. Na mambo ingine ilikuwa inafanyika kwa Biblia, inafanyika pia in real life. Nowadays, mambo inafanyika in real life. So mambo ingine wakati umeomba Mungu, believe, believe. If kama ni Nina ako na mimba sahi, hata wewe mwenye uko hapo na unajua umeishi kuomba Mungu akupe mtoto, umeishi kulilia Mungu akupe mtoto, just pray and believe. Omba tu na umngoje Mungu. That lady has really prayed to God. Acha Mungu ampe mtoto, hamuondolee hiyo aibu. Acha niite aibu. And one day nikaona mtu mmoja kwa mtandao pia amemwandikia something was very negative na akamwambia hawezi pata mtoto. Na sasa nikauliza mtu kama huyo for now ataficha uso wake wapi? That why tunaambiangwa wakati unachekelea mtu, wakati unachimbia mtu shimo, hebu angalia lile shimo wakati unalichimba, wewe mwenyewe ukitumbukizwa pale, unaweza jitoa ama utafanya nini? Sababu some people are trying to mock that lady. But now huyo msichana saa hii ni kufurahi, anafurahi. Yani Nina is so happy. If there is somebody who is so happy in the world right now, it Nina. Yani furaha yake, hakuna mwanamke mwenye anaingianga kwa ndoa bila kutamani kuzaa. Furaha ya mwanamke wakati wowote yako kwa ndoa ni mtoto. Wakati umeolewa then umejiona na katoto kako, that is your happiness. That is your happiness.
Na that why nasemanga kuguza mtoto wa mwanamke ni kuguza roho yake. So guys, finally, finally, finally Nina ombi lake limeweza kujibiwa and they are so happy. They are so happy and I can see some people nini down the comment section pale wakisema that hata mimi Mungu wa Nina mwenye umeweza kujibu ombi lake, hata mimi naomba mtoto. To the comment section nikaona mwanamke mmoja ameandika that nimepata mimba mara saba ikitoka. Every time nimepata mimba nikifikisha 3 months inatoka. Zingine nazo ni madhabahu. Zingine ni madhabahu fulani ulipandiwa, zingine ni madhabahu fulani, ni maneno fulani ulinenewa. Zingine ni you see guys, vitu kama hizo. And so guys, let me tell you, hata wakati unaenda ukidate every man, kila mwanaume unapatana, unamdate, mnakaa na yeye, unamuacha, haujui una date nani. Unaweza date mtu akakumalizia kizazi chako. So when you are dating, know who are you dating. Wanaume unaweza date dem, yule demu ukaacha, umempachika mimba ukamuacha, akaamua sasa nitatoa hii mimba na hii mimba ama hiki kitoto ndicho kitaweza kumaliza maisha yako. So when you are dating, know who are you dating. Sababu wakati huyo demu alitest hivi, I was like, oh God, mtu kama huyu seven pregnancy ikitoka, unaona tu nimepata, umefurahi ile furaha ya mwanamke, na ndio hiyo imetoka seven times. And she said that I'm not giving up, nitapata hata ingine. Mtu kama huyo Mungu akimbariki na mtoto, do you think that hata wewe jirani ama mtu mwingine atawahi karibia yule mtoto sababu ya ile love yenye atakuwa amependwa nayo? So guys, mambo zingine ni laana, mambo zingine ni maneno ulinenewa, mambo zingine ni madhabahu ulipandiwa ukaambiwa utawahi shika mtoto. So wakati unapitia mambo ingine pia jiulize, na watu wajue kuomba. Watu wajue kuomba. Guza hiyo tumbo yako, iombee, inenee. Pray for your stomach. Shika hata kama ni uso wako uangalie uone upendangwi na watu. Shika uso yako, jinenee, jiombee. Everything ni prayer guys. Hakuna hautaishi kwa hii dunia venye unataka. And so guys, for me I'm really happy for that family. Let me end this video that nini hapo, na tuzidi kusubscribe. Tuzidi kusubscribe. Na we uko hapo unaomba mtoto, acha tu Mungu akupe mtoto. Nawapenda sana watu wangu. Bye. We meet to the next video.